Na kusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Kumbe huyu mbunge wa Alego Usonga Sam Atandi mwenye alikuwa anatupigia kelele kwenye vituo vya mahojiano vya media eti kwamba mkutano wa Edwin Sifuna, Babu Owino na James Orengo kwamba hautafanyika katika kaunti ya Kisumu, alikuwa amelipwa 30 million na President Ruto ili kuweza kuhakikisha kwamba anasambaratisha ule mkutano, yaani kuhakikisha kwamba anaangaisha Sifuna eneo la Kisumu. Unajua, nilishangaa mbona alikuwa anapiga kelele hivi. Yaani alikuwa anaongea ni kama ni mtu ambaye yuko na power.
To be used by people who have no agenda for our people.
Yes.
Yes. So that's why we are saying that we are opposed to that rally.
What would you do if the wananchi want to attend?
There's no wananchi who wants to attend the rally. What I've been told is that they are mobilizing university students from Maseno, from the various institutions around Kisumu to attend the rally.
Yes.
People of Kisumu are not interested in that rally.
Would you be scared if the rally turned out to be very successful?
It will not be.
Will it pass a message? Will it be a vote of no confidence in you people?
It will not happen.
It will not.
So there's nothing like to be successful.
Yes.
Because you know the rally can only happen if the residents of that particular area are interested in the rally and they want the rally to happen.
Yes. Are you therefore saying the people of Kisumu have nothing to do with this Linda Mwananchi Brigade? Orengo,
Linda Mwananchi, Luo Nyanza is Linda Ground.
Sio Linda Mwananchi.
It is the wing that is led by Dr. Oburu Oginga, the party ODM party leadership.
Youth leader.
Maverick Aoko, huyu ni mtu wa NIS, National Intelligence Service, amechapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo masaa mawili ambayo yamepita. Atandi was given 30 million. My mother is still alive. Ako hapo Migori, Oruba. If I'm lying, thunder strike. The job to neuter rally was given to number 1, Joshua Oron, current MP Kisumu Central. Number 2, Ouda. Number 3, Adui Nyang. And number 4, Jacob Bodaboda Chairman Kisumu. Alafu Maverick Aoko akasema kwamba it was going to be bloody but Mungu hakuli sugoi. Hiyo ni kumaanisha, mpenzi mtazamaji, maagizo yalipewa ama yalipeanwa na tuliona dalili mapema. Lakini unajua kitu cha kushangaza, hawa goons ambao walikuwa wamelipwa walipoona kwamba maelfu ya wananchi wamejitokeza na waliposikia kwamba goons wachache wamesalimiwa, wametandikwa, wengine pikipiki zimechomwa, waliamua kutoroka. Waliamua kutoroka wakajificha, kwa sababu wananchi wa Kisumu maelfu waliweza kumlaki Sifuna. Sasa wangeenda kusambaratisha ule mkutano, wangeuawa. Na ndio maana sasa nimeweza kuona hawa watu ambao walikuwa wamelipwa pesa walikuwa wanatupigia kelele. Number 1, huyu Sam Atandi. Number 2, chairman wa bodaboda Kisumu mwenye anaitwa Jacob alikuwa anatupigia kelele, oh, ati sijui bodaboda wao hawataki kelele Kisumu. Kumbe alikuwa amelipwa. He was among those people wenye walipewa hiyo 30 million. Yaani 30 million inapeanwa ili kuweza kuhakikisha kwamba mkutano utafanyika. Lakini kuna mama mboga pale chini amekwama kwenye hospitali kwa sababu SHA haijaweza kukilia only 10,000.
As the chair, nataka kusema leo tuko hapo Wuori ground leo. Mimi ni Jacob Ochieng Ogambo, president ya bodaboda, si ndio?
Mimi nataka niwaambie wananchi wa Kisumu, as the chair of Kisumu ya bodaboda, nataka niwaambie bodaboda haitaki kelele Kisumu. Bodaboda power. Power. Bodaboda haiko ready kupigana tena zile vita za enzi za kale, si ndio? Na kwa hivyo tunasema hapa kiwanja ya Wuori Ground, mimi as the chair nishaona, nishaangalia kwa ground, naona kama kesho kelele kunaweza kuwa, kwa sababu watu wa one term ni watu wa kuleta fujo na watu wa kutusitusi president, na sisi tuko ndani ndani ya president, tuko kwa president. So ili watu wa one term wafanye kitu yao vizuri, tafadhali mpige boardroom meetings, lakini kwa kiwanja ama muende kaunti ingine, lakini Kisumu ni no zone gone, ni no zone gone ya hiyo one term yenyu hiyo.
Ogambo power!
Bodaboda power. Hatutaki mambo ya fujo Kisumu. Kwa hivyo kesho call off that meeting, Mr. Babu na Orengo na nani? Na Sifuna. Call it off please, because time sioni kama ni mzuri ya kutengeneza issues. Na sisi tuko hapa tumekuja kuangalia kama mnaweka tent ama mnafanya nini. Lakini tumekuja tukapata hakuna kitu inaendelea. One time hakuna Kisumu, one time hakuna nini? Hakuna Kisumu. Boda boda power. Ruto two term. Ruto two term. Sisi tuko kwa serikali na hatutoki hapo na hamwezi kutoa, na amwache kununua vijana wengine wadogo wadogo ili kueneza mambo ya one term hapa Kisumu. Kisumu ni ODM, Kisumu ni Ruto, Kisumu tuko nyuma ya Oburu Odinga as the party leader, Kisumu tuko nyuma ya Nyawang'aya as the chair lady. Boda boda power. Power. Two term.
Hapo asubuhi ya siku ya Jumapili tarehe 26, huyu bwana chairman wa Kisumu bodaboda wakishirikiana na Sam Atandi walikuwa wamelipa some goons kuwasha mioto barabarani upande wa Kondele, wakisema kwamba hii ni ngome ya William Ruto, hawataki kuona Edwin Sifuna na Babu Owino upande wa Kisumu, kana kwamba Kisumu ni yao.
Wewe amechukua simu ya mtu.
Ameiba.
Hapa ndipo mpenzi mtazamaji utagundua kwamba wanasiasa wana value sana umaarufu kuliko wananchi, kwa sababu 30 million zinapeanwa eti kwamba zisambaratishe mkutano. Walikuwa wanataka kubenefit nini kutoka pale iwapo wangefanikiwa kusambaratisha ule mkutano? Number one, wangesema kwamba watu wa Kisumu hawataki watu ambao wamekataa kufuata Oburu. Number two, they wanted to cement their names that wao ndio kusema Kisumu, yani hao akina Sam Atandi na hao wengine walikuwa wanataka kusema kwamba wao ndio kusema Kisumu. Wale ambao walikuwa wanataka, yani walikuwa wanataka kuchora taswira kwamba wale ambao wanamsupport William Ruto wao peke yao ndio wako entitled ya kwenda kufanya mikutano Kisumu. If you are rejecting William Ruto, do not come to Kisumu. Lakini wakapata kwamba mambo ni magumu, wakapata mambo ni kinyume. Sam Atandi sasa mimi ninajua penye yupo, sijui atakuja kusema nini, ataambia nini Ruto, pesa zake alimpea 30 million wafanyie kazi hakufanya. Mungu akuli kwa kina Sam Atandi. Mungu akuli Sugoi mwenye alipea kwa mwenye alipeana pesa. Unajua mimi ni mzazi. Kuanzia kesho wazazi wenzangu wataanza kustruggle kununua vitabu, kununua shopping ya watoto, kulipa karo. Transport imeongezeka jinsi ambavyo wameongeza mafuta. Wakiongeza mafuta, transport inaongezeka.
Hizo 30 million, iwapo President Ruto alikuwa anataka kusaidiana, si angesaidiana hata miradi iweze kujengwa kwa shule? Does it mean that amejenga miradi yote imekamilika hapa nchini? Haya ni madai ambayo Maverick Aoko ameweza kuyazungumza, eti kwamba pesa zilipeanwa, yaani tu kwa sababu ya kisiasa. Lakini sasa Mwenyezi Mungu ameweza kusema kwamba pesa sio ambazo zinaongoza Kenya, ni kufuatia jinsi gani wananchi wanakuvalue. Kenyans are tired with the Linda Tumbo squad ya kina Oburu Odinga, Gladys Wanga. In fact, nimesikia Gladys Wanga akilia saizi. Oh, sijui wanataka power. Oh, sijui wanataka William Ruto akiongea kama ni anataka kiti cha urais, ODM wapewe vice president or deputy president. She is not talking about the issue affecting real mwananchi. She is talking about power. Nonsense.
Tukiingia katika mazungumzo, tutaingia kama equal partners, na vitu vikiwekwa kwa meza itakuwa ni 50-50. Wale wakiwa na rais, ODM itakuwa na deputy president, na sisi tukipata hiyo tutaingia kwa kona kama wanachungwa. Joho anatosha, atoshi. Tutaingia pale tuzungumze kama wanachungwa na tuseme tuko na waziri namna hii, tuko na deputy president, chungwa yote itatembea namna gani katika kugawanya hizo viti.
Na hii ndiyo sababu kubwa ambayo inafanya mpaka kwenye ngome zao upande wa Kisumu wananchi wameanza kuhama, hawataki kusikia jina Oburu, hawataki kusikia Gladys Wanga, kwa sababu those two politicians adding Sam Atandi, kina Junet Mohamed, they are not speaking what affects the real mwananchi, the common mwananchi. What they are after is their interest. Wanataka kuona wamepewa pesa, wamewekewa pesa kwenye benki. Wanataka kuona wamepewa mamlaka, sijui wamemkampenia William Ruto. Nonsense. But mwananchi hapa nje ameongezewa mafuta. Umesikia Gladys Wanga akisema kwamba serikali iliongeza mafuta vibaya? They are agreeing with what President Ruto is doing. Hata atunyonge kwa kutuongezea kila kitu bei, Gladys Wanga is okay. Oburu Odinga is okay with the hiking of prices of petroleum products. Na nimeona watu wa serikali wakilia, oh, Edwin Sifuna alinunua watu wakaenda kwenye mikutano yake. Sawa, continue being in denial. Continue being in denial. Mnanielewa? Wako kwenye hali ya kutoamini, lakini wanapaswa kuamini kwamba haya ambayo wanaendelea kuyaongea, wananchi si wajinga. Kenyans are differentiating between the real leaders and the sycophants. The sycophants hao ni akina Oburu Odinga, akina Gladys Wanga ambao wanataka power. The real leaders ni akina Sifuna ambao wanataka kutetea mwananchi. Mbona bei ya mafuta imeongezeka? Mbona karo imeongeza? Mbona bidhaa zimeongeza bei? But ukizungumza mambo kama hayo, you are seeing or you are seen kama mtu ambaye ni mbaya. Sijui wazo lako ni lipi? Atandi should pay back what he was given to disrupt Edwin Sifuna rally that went successive. The rally was successive. Huh? And it was peaceful.
Licha ya watu wawili watatu ambao walikuwa wanataka kuleta ujinga ambao walisalimiwa kidogo. Wazo lako ni lipi? What can you tell Sam Atandi? Mimi nataka kumwacha na neno moja kuu. Zile siasa ambazo ulikuwa unakoa unaambia watu tufuate hii njia na wanakufuata, sasa hivi Wakenya wamefunguka akili, wamegundua kwamba we cannot continue following the politicians ambao wanaenda kufanya biashara na kura zetu. Never. Tunataka viongozi ambao wako na maono, viongozi ambao wanaweza wakamtetea mwananchi wa kawaida. Na wewe mwananchi mwenye unaniangalia, do not follow a politician blindly mwenye hakutetei. Angalia kiongozi mwenye yuko na maono. Asante sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kunitia kwa maombi.